Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bana, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndo inaanza kutimua vumbi kuanzia Jumamosi na kuendelea bana, itakuwa hivyo ambapo timu ya Simba kesho inakwea pipa kuelekea nchini Msumbiji kwa ajili ya kuvaana na UD Songo, ambapo ndo itakuwa mchezo wao wa kwanza, na baadaye baada ya wiki moja basi wataweza kurudiana. Katika kikosi cha kesho bana, imeelezwa kuwa watu watatu muhimu hawatokuwepo katika kikosi hicho na watabaki nchini Tanzania. Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Dream Online TV, lakini tuhakikisha kwamba umesubscribe, pia unaacha maoni yako kuhusiana na story, lakini pia ukitangaza na sisi utakuwa umetisha kinoma noma. Imeelezwa kuwa nyota watatu wa kikosi cha kwanza wa timu ya Simba watabaki Bongo wakati timu ikikwea pipa kuelekea nchini Msumbiji kuivaa UD Songo. Simba inatarajia kukwea pipa kesho kuifata UD Songo kwenye mchezo wa awali wa kimataifa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kabla ya kurudiana na mabingwa hao wa Msumbiji baada ya wiki mbili jijini Dar es Salaam. Wachezaji hao ni pamoja na kipa Aishi Salum Manula Tanzania 1, kiungo Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na mshambuliaji Wilker raia wa Brazil. Sababu kubwa imeelezwa kuwa ni pamoja na kusumbuliwa na majeraha kwa wachezaji hao pamoja na sababu nyingine za kiufundi bana. Ndo kama hivyo, Ibrahim Ajibu, Aishi Manula pamoja na Wilker watakosa mchezo huo siku ya kesho ambapo watakwea pipa, wao watabaki nchini, lakini kikosi kitawakosa hao watatu muhimu akiwepo Ibrahim Ajibu, Aishi Manula pamoja na Wilker. Acha maoni yako, je, mapengo yao itakuwaje? Lakini tunaamini kwamba kikosi ni kipana, hakuna kitakachoshindikana. Naitwa Rehema Kavishe, tu nikukumbushe kutangaza na sisi.